Habari rafiki, ninakushukuru sana na ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo kwa sababu umepata nafasi tena ya kukaa katika kiambaza chako au chanzo chako cha habari kwa ajili ya kusikia na kutazama kile ambacho Mungu amekiandaa kwa siku ya leo. Tunaelekea katika kumalizia kile ambacho tulikuwa tumekianza. Somo letu lilikuwa lina kichwa cha somo kinachosema Wakristo wa leo dhidi ya Sabato. Leo ni sehemu ya tatu. Ninakualika rafiki, kama video ya kwanza hukuiona na video ya pili hukuiona, basi video hii inaweza ikakupa shida kuelewa kile ambacho tulianza kujifunza. Hivyo nakushauri kabla ya endelea na muendelezo huu wa somo la leo, basi ni vyema pia ukarejea katika video ambazo zilitangulia. Wakristo wa leo dhidi ya Sabato, leo ni sehemu ya tatu. Leo ni sehemu ya tatu ambapo tunakwenda kujifunza somo hili. Kabla tujaingia katika kujifunza, tupate nafasi ya kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, endelea kujifunua kupitia maandiko yako matakatifu, uweke ukweli kuwa wazi, na ukweli ndio unaotuweka huru siku zote, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Karibu sana rafiki. Na Wakristo wa leo ukiwauliza swali hili kwamba ni sawa kuwa na ibada ya sanamu, ni sawa kutokuliheshimu jina la Mungu, ni sawa kuwa na miungu mingine tofauti na Mungu. Je, ni sawa kufanya uzinzi au uasherati? Je, ni sawa kuwa mwizi? Ni sawa kuiba? Ni sawa kushuhudia uongo? Ni sawa kuwa na tamaa mbaya? Watakwambia hapana. Jibu lao litakuwa ni hapana, si sawa, kwa sababu kwa kutenda hivyo unamkwaza au unamuudhi Mungu. Lakini ukiwatajia habari ya Sabato, je, ni sawa kuitunza siku ya Sabato? Atakwambia si lazima, kwa sababu haina ulazima, ni amri ambayo ilikuwa inawahusu Wayahudi peke yao. Lakini ukimwomba andiko, hakupi andiko lolote ambalo lina akisi hicho ambacho anakidai kwamba Sabato ni kwa ajili ya Wayahudi peke yao. Utajiuliza, amri pekee katika amri 10 ambayo Mungu alianza na neno ikumbuke ndiyo ambayo inaonekana kutokuwa muhimu. Yaani katika amri 10 hakuna amri yoyote ambayo imeanza na neno ikumbuke. Inaonekana kutokuwa na umuhimu tena leo. Hivi Mungu ni kigeugeu kwa kiasi gani? Lakini tunachokwenda kukitazama leo, tunakwenda kutazama nani alibadilisha Sabato na Sabato, siku ya Sabato ni ipi? Yaani haya ni mambo ambayo yameendelea kuichanganya dunia. Siku ya Sabato ni ipi? Nani alibadilisha Sabato? Je, huko kubadilishwa kunakodaiwa ndivyo Biblia imekubali au ni maneno ya watu ya kutunga? Au Yesu Kristo alivunja Sabato au alibadilisha Sabato? Tunakwenda kutazama haya masuala ambayo naamini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo yatatufanya kuwa huru. Na rafiki, unapopata ujumbe huu tafadhali fanya maamuzi, maana Yesu anarudi upesi. Na jambo la msingi zingatia, Mungu ana mpango wa kumuokoa kila mwanadamu. Mungu ana mpango wa kumuokoa kila mwanadamu. Yesu Kristo anadaiwa kuibadilisha Sabato. Hebu tutazame na andiko linalotumika ni kitabu cha Yohana sura ya 5 na mstari ule wa 13, 18, kumradhi, 18. Anadaiwa kwamba Yesu Kristo alivunja Sabato. Hebu tuitazame hii Yohana sura ya 5:18. Biblia inasema hivi: basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Hivyo kwa andiko hili wanaoonyesha upinzani katika kuiadhimisha siku ya Sabato, siku ya saba ya juma, wanadai kwamba hata Yesu Kristo mwenyewe aliivunja Sabato. Lakini hebu tumuulize Yesu mwenyewe, wewe ulivunja Sabato au ulikuja kwa ajili ya kuonyesha watu namna ya kuiadhimisha vyema siku takatifu ya Sabato? Katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 17 mpaka wa 18, tuone Biblia inasema nini. Anasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Fungu la 18, kwa maana Amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Sabato ni moja kati ya sheria zilizoko katika vitabu vya Torati inayomwagiza mwanadamu kukutana na Mungu wake, kufanya ibada siku hii ya wiki, siku ya saba ya wiki, siku ya saba ya juma. Lakini Yesu Kristo anayedaiwa kuvunja hii Sabato katika andiko la Yohana sura ya 15 na mstari wa 18 anakuja kukanusha kusema kwamba hakuja kutangua Torati, lakini amekuja kuitimiliza. Maana yake ni nini? Alikuja kuwafundisha watu namna ya kuishi katika Torati, namna ya kuishika hii Sabato ambayo watu sasa hivi wanamsingizia kwamba yeye ameivunja. Lakini ameivunja kwa namna gani wanavyodai? Huu ni wakati ambapo wanafunzi wake waliingia katika mashamba ya ngano na kuvunja masuke ya ngano na kula, kwa sababu ilikuwa ni siku ya Sabato. Mafarisayo wakamfuata na kumwambia, mbona mnafanya haya siku ya Sabato? Yesu akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, lakini si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Maana yake ni nini? Ni kwamba yako mambo ambayo tunaweza tukayatenda siku ya Sabato, mambo matakatifu ambayo yanamtukuza Mungu, ni kwa ajili ya, tumepewa iwe furaha kwetu. Ni siku ya kutua mizigo, ni siku ya kumweleza Mungu changamoto zetu, ni siku ya kutenda mambo matakatifu ambayo yanaweza kutujenga kuwa na uhusiano mzuri baina yetu sisi na Mungu. Kula si dhambi siku ya Sabato, zingatia hili, si dhambi. Walichokuwa wanakifanya ni kula, na hata mgonjwa anapokuwa anaumwa ni vyema kumsaidia siku ya Sabato, hata kama dawa ni ya kwenda kuchimba. Shida inayokuja leo ni kwamba Wakristo hawajui kwamba siku ya Sabato mtu anapaswa kufanya nini. Ndiyo changamoto kubwa katika nyakati hizi za leo, na wengi hawataki kusikia habari hii, lakini jambo la msingi ni kuelewa kwamba siku ya Sabato unapaswa kufanya nini. Hivyo Yesu hakuvunja Sabato. Wale waliodai kwamba ili andiko la Yohana 5:18 wanaodai kwamba Yesu alivunja Sabato ni kwa mtazamo wa wale Wayahudi, wale Mafarisayo, wao waliona kwamba amevunja Sabato, lakini Yesu hakuvunja Sabato. Na wako wanaodai kwamba Yesu ndiye Sabato. Hayo tutakuja kujifunza baadaye, lakini naomba tu nikugusie, Yesu si Sabato. Yesu ni Bwana wa Sabato. Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Kwamba unaposikia neno Bwana, kwa Kiingereza wanasema Lord, yani ni mmiliki, muasisi, mwanzilishi, mtu mwenye kumiliki jambo fulani. Kwa hiyo yeye ndiye mmiliki wa hii Sabato ambayo tunazungumza habari zake leo. Yesu alitunza Sabato. Hebu tutazame katika kitabu kile cha Luka sura ya 16 mstari ule wa 17. Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Hapa anaendelea kuthibitisha kwamba haiwezekani, yani Torati haiwezi kuvunjika, itadumu siku zote. Vitu vyote vinaweza vikapita, lakini neno la Mungu, Torati, itadumu milele. Luka 4:16, tuone kama Yesu aliadhimisha siku ya Sabato au alifanya ibada siku ya Sabato. Luka 4 sura mstari wa 16 anasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Hivyo katika siku ya Sabato aliingia katika sinagogi, na ulikuwa ni utaratibu wake, ndiyo kanuni yake ya kuiadhimisha, kufanya ibada siku ya Sabato. Ndio ulikuwa utaratibu wa Yesu Kristo. Hivyo kwa wale wanaodai kwamba Yesu Kristo alivunja Sabato, andiko la Yohana 5:18 anachomaanisha wale wa Mafarisayo waliona kwa utaratibu wao wa utunzaji wa Sabato, wao waliona kana kwamba Yesu amevunja Sabato, lakini Yesu hakuvunja Sabato, na alikuja kwa ajili ya kutimiza, kuitimiliza Torati, kuitenda Torati, kuwafundisha watu namna ya kuishi katika Torati, namna ya kuitenda na kuishi Torati. Nani alibadilisha Sabato kutoka siku ya Jumamosi na kwenda siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili? Twende taratibu sana, na nitachukua nukuu ya baadhi ya maandiko ambayo hayatoki katika Biblia Takatifu, vitabu vya historia na baadhi ya vitabu vya hasa kanisa Katoliki. Kwa nini tunakwenda kujifunza wakati huu? Karibu sana. Kitabu Kitabu cha Danieli sura ya 7 na mstari ule wa 25, Biblia inasema hivi: naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao atawatia mikononi mwake wakati kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Kuna anayeonekana hapa kuonekana kubadili majira na sheria na kuwatesa watakatifu wa Mungu. Huyu ndiye mbadili wa sheria. Sheria ni zipi? Tunakwenda kujifunza, lakini pia tutatazama majira. Tutachukua baadhi ya nukuu, nitasoma baadhi ya nukuu ambazo zinaonyesha hiki ambacho kimetajwa katika Danieli 7. Zingatia, nitanukuu, nitafanya nukuu. Catholic Mirror ile ambayo imechapishwa mwaka 1983, Septemba 23, Septemba 23 mwaka 1983. Yeye anasema hivi: Kanisa Katoliki, alisema Kardinali Gibbons, kwa wema wa kazi yake ya uungu ilibadilisha siku kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Nimenukuu katika Catholic Mirror, jarida lililochapishwa Septemba 23 mwaka 1983. Kwa hiyo huyu ambaye anatajwa katika Danieli sura ya 7 mstari wa 25 ambaye anadaiwa kubadili majira na sheria, tunaona katika jarida hili, na tutaendelea kupata nukuu zingine. Nukuu nyingine ni H.F. Thomas, Chancellor of Cardinal Gibbons. Yeye nukuu inasema hivi: bila shaka kanisa Katoliki hudai kuwa badiliko la Sabato Jumamosi kwenda Jumapili ilikuwa ni kitendo chake, na kitendo hicho ni alama ya mamlaka yake katika mambo ya dini. Hii imewekwa wazi kabisa kwamba ile mamlaka ya kanisa Katoliki ndio iliyofanya mabadiliko haya kutoka katika Sabato ya siku ya saba ya juma ya Jumamosi na kwenda katika Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Lakini pia nukuu nyingine ile chapisho la Catholic Records of London, Ontario ambayo limechapishwa Septemba 1 mwaka 1923. Yanasema Jumapili ni alama yetu ya mamlaka. Kanisa liko juu ya Biblia na uhamishaji wa utunzaji wa Sabato ni ushahidi wa jambo hilo la kweli. Narudia tena, imetoka katika Catholic Records of London, Ontario, Septemba 1 mwaka 1923. Hizi ni nukuu ambazo zinathibitisha kile ambacho tunajifunza. Yeah. Lakini pia tuangalie historia nzima ya ili kanisa mpaka kufikia hatua ya kubadili. Kulikuwa kuna mfalme mmoja anaitwa Konstantino. Konstantino na yeye huyu alifanya haya mabadiliko na alikuwa ni mpagani, na katika upagani wake alipoongoka na kuwa Mkristo hakuongoka kwa nia ya kutaka kumfahamu Mungu vizuri, lakini aliongoka kwa lengo la kisiasa. Hivyo ibada za kipagani zikaingia ndani ya kanisa, na mwaka 321 baada ya Kristo ndipo ilipita sheria ya moja kwa moja kwamba watu wote wanapaswa kuiadhimisha siku ya Jumapili kama siku ya ibada. Na huyu mfalme alikuwa ni muumini wa kuamini katika jua, yani ni muumini wa Mungu jua, alikuwa anaamini katika Mungu jua. Hivyo mwaka 321 baada ya Yesu Kristo ilipitishwa sheria ambayo ilionyesha kwamba ndio siku ya Jumapili itakuwa ni siku ya ibada na kufanya ibada kwa Wakristo wote. Hii tunaipata katika ile Scaff's History of the Christian Church volume ya 3, ukurasa ule wa 75. Imewekwa wazi pale, na huyu mfalme alijiita askofu yeye mwenyewe wa kanisa Katoliki kwa wakati huo. Na miaka 4 baadaye, yani mwaka 325, Papa Sylvester akaita Jumapili kuwa ni siku ya Bwana. Yani mwaka 321 Mfalme Konstantini yeye alitangaza kwamba sheria ya Jumapili kwa watu wote itakuwa ni siku ya ibada, lakini baada ya miaka 4 baadaye huyu Papa Sylvester akaita Jumapili kuwa ni siku ya Bwana. Mwaka 325 akatangaza hii kwamba Jumapili ndiyo siku ya Bwana. Lakini pia mwaka ule wa 338 baada ya Kristo, Eusebius, askofu mfuasi aliyekuwa mfuasi wa mfalme Constantine, na yeye pia aliyaorodhesha mambo yale ambayo yalistahili kufanyika siku ya Sabato ya Jumamosi yaanze kufanyika katika siku ya kwanza ya juma. Hivyo mabadiliko haya yote yalifanywa na lile kanisa la, au hili kanisa la Roman Catholic ambalo ndilo tunazungumza historia yake hapa na namna ambavyo Sabato ya siku ya saba ilibadilishwa na kufikia mpaka leo Wakristo wengi wanaabudu katika siku ya kwanza ya juma. Lakini swali linakuja ambalo hata Waprotestant baadhi yao wanashindwa kujibu hiki ambacho waliulizwa na baadhi ya viongozi wa kanisa Katoliki, maana walionyesha hali ya upinzani kwa baadhi ya mafundisho ya kanisa hili, na Wakristo wanakubali. Hii tutaipata katika jarida linaitwa Our Sunday Visitor ambalo lilichapishwa Februari 5 mwaka 1950. Anasema hivi: Waprotestanti wengi wanakubali Jumapili badala ya Jumamosi kama siku ya ibada ya hadhara baada ya kanisa Katoliki kufanya mabadiliko kwa kutunza Jumapili. Wanakubali mamlaka ya muongeaji wa kanisa, yani Papa. Kuna tofauti gani kati ya kukataa mafundisho yote lakini kukubali alama ambayo tayari kanisa lenyewe limethibitisha kwamba liko juu ya Biblia na limeweza kufanya mabadiliko hayo? Kama wewe ni Mprotestanti na bado unaabudu katika siku ya Jumapili, unapinga nini kile ambacho Roman Catholic wanafanya ikiwa bado unatumia mamlaka yao, yani unatumia alama ambayo wao wameiweka kuonyesha kwamba wana mamlaka kubwa zaidi tofauti na ile ambayo tunaisoma katika maandiko matakatifu? Haya ni mambo ambayo watu wengi huwa hawajui zaidi sana. Wanajitahidi kuzitetea dini za baba zao na mama zao. Imefika wakati kila mmoja asome maandiko matakatifu, lakini pia asome vitabu vya historia kujua tunatoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Kupitia hivyo tunaweza tukaelewa kile ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yetu. Tumeona jinsi ambavyo Sabato imebadilishwa katika hizi nukuu ambazo nimekwisha kuzitoa. Hivyo kile kiti cha upapa ndicho ambacho kilifanya haya mabadiliko yote ambayo tunasoma. Kiti hicho hicho ndicho ambacho kimefanya mabadiliko ya majira. Andiko la Danieli 7 sura ya 25 linaweka wazi kwamba huyu ataazimu kubadili majira na sheria. Sasa majira ni yapi ambayo yamebadilika? Mwaka 1582 aliibuka papa anaitwa Papa Gregory wa 13. Huyu alitengeneza kalenda ambayo ndio ambayo hata leo pia inatumika, ambayo miezi mingine ina siku 31, mingine ina siku 28 na nyingine ina siku 29. Lakini kimaandiko Biblia inaweka wazi kwamba mwezi mmoja unakuwa na siku 30, hivyo mwaka mzima unakuwa na siku 360 na si siku 365 kama kalenda ya Gregory inavyodai. Ni kwa namna gani tunaweza kumwelewa Mungu kwa kile ambacho anakikusudia katika maisha yetu? Hatuwezi kumwelewa Mungu tofauti na nje ya uelewa wa Roho Mtakatifu kupitia maandiko matakatifu ambayo yaliandikwa na watu wake, lakini Mungu mwenyewe akiwa mwandishi pekee ambaye aliandika kwa kidole chake, watu wakawaongoza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wakaandika kile ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yetu. Hivyo naomba nikualike rafiki, naomba utambue tu kwamba mamlaka ya kanisa Katoliki, msemaji mkuu akiwa ni Papa, kile kiti ndicho ambacho kimehusika katika kubadili hichi ambacho maandiko matakatifu yalikuwa yamekusudia.
Mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu litadumu milele. Hebu tusome kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari ule wa 16. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni mtumishi wa dhambi, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Hivyo kwa yule ambaye unatii maagizo yake utakuwa mtumishi kwake. Kama unaamua kutii maandiko matakatifu, basi umetii amri ya Mungu. Lakini kama unaamini kwamba unaamua kutii kile ambacho kanisa Katoliki wamebadilisha kutoka katika maandiko matakatifu, basi hakika ujue kabisa kwamba uko na upinzani mkubwa sana dhidi ya Mungu wa mbinguni. Lakini pia ninaomba kunukuu hii ambayo nukuu hii pia inatoka katika ile catechism inaitwa The Convert Catechism of Catholic Doctrine, mwandishi akiwa ni Peter German, ambayo imeandikwa mwaka 1946, ni ukurasa ule wa 50. Anauliza hivi swali, siku ya Sabato ni lini au ni ipi? Jibu, Jumamosi ni siku ya Sabato. Swali, kwa nini tunaadhimisha Jumapili badala ya Jumamosi? Jibu, tunaadhimisha Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu Kanisa Katoliki katika Baraza la Laodikia mwaka 364 baada ya Kristo ilihamisha Jumamosi kwenda Jumapili. Hii utaipata katika the Convert Catechism of Catholic Doctrine, mwandishi akiwa ni Peter German, imechapishwa mwaka 1946 na ni ukurasa ule wa 50. Haya yote tunayaona na yapo, na ni vyema sasa ifike wakati kila mtu apate nafasi ya kuchimba, kutafuta ukweli, kwa sababu Yesu anakaribia kurudi, na anaporudi anarudi na kila ujira wa kila aliye kwa kila ulichokitenda utapata sawa sawa na kile ambacho ulifanya wakati ukiwa katika ulimwengu huu. Jambo la msingi, tuchague kumtii Mungu. Hivi Mungu anaweza kuzungumza hivi na kesho azungumze vile? Tusome kitabu cha Yakobo sura ile ya 2 na mstari wa 10. Anasema, maana mtu yoyote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Hivyo unaweza ukawa mtiifu katika mambo yote, lakini ukakosa katika moja, itakuondolea maksi na hutastahili katika ufalme wa Mungu. Fungu la 17, Yakobo 2:17 anasema hivi, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Yaani tunapaswa kushika mambo yote mawili, imani, lakini pia ndani yake kuwe na matendo. Hatuwezi kutenda kama sheria ya Mungu haipo. Jambo la msingi la kuzingatia, Mungu hawezi kuwa kigeugeu, na neno la Mungu limehakikishwa kwa mujibu wa kitabu cha Mithali 30 mstari wa 5, Biblia inasema hivi, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Kwa hiyo unapokuwa na uhakika na neno la Mungu, basi kuna uhakika kwamba Mungu mwenyewe amelisimamia neno lake, na yeye Mungu ni mtetezi kwa wale ambao wanakuwa na msimamo katika neno lake, yani maandiko matakatifu, Biblia. Kitabu cha Malaki sura ya 3 na mstari ule wa 6, neno la Mungu linasema hivi, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Mungu hana kigeugeu. Unayedai kwamba Sabato Mungu alifuta, unamkosea Mungu kwa kumsingizia kwamba yeye ni kigeugeu. Mungu ni Mungu mwenye msimamo, na anapotamka neno moja basi hakuna namna ya kulibadilisha, anasimama nalo hata mwisho, kwa sababu anajua yaliyopita, yaliyopo na yanayokuja. Hivyo hawezi kuzungumza kitu ambacho Hana uhakika nacho. Mungu si kigeugeu, hakuwahi kubadilisha neno lolote katika maisha ya mwanadamu. Jambo la msingi, naomba ndugu mtazamaji, usiogope kukubali kile ambacho Mungu anakuwa anakuletea kila siku katika maisha yako kwa ajili ya lengo la yeye kutaka kukuokoa. Ifike wakati, nasisitiza, ifike wakati tuache kuwatazama sana viongozi wa dini, lakini tuangalie kile ambacho maandiko matakatifu yanasema, kwa sababu Mungu ana mpango wa kuokoa nafsi ya mtu mmoja, haokoi kundi la watu. Mtu mmoja pekee ambaye atakiri kuwa Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kutii, basi huyu ndiye atakayeokolewa, na anapookolewa mmoja, basi mbinguni inakuwa ni sherehe. Yesu Kristo anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Karibu ni kualike katika kipindi kinachofuata. Mungu akubariki sana.